Ndugu zangu wapendwa, msichanganyikiwe na msigafirike mnapokutana na changamoto za aina mbalimbali. Katika mfumo wa dunia hii tunakutana na changamoto za aina mbalimbali, lakini Mungu ni yeye yule asiyebadilika. Yeye ni jana na leo na hata milele yote. Katika kila jambo kuna wakati wake. Mpe Mungu nafasi ya wakati unapofika wa kuabudiwa yeye, kwa sababu ameweka siku za kazi kuanzia Jumatatu unaweza kufanya kazi na hivi, lakini kwa Jumapili ameweka jambo la kuabudiwa yeye. Kumwabudu yeye ni jambo la msingi na linafaa kuheshimiwa na watu wote. Inapofika siku ya kumwabudu Mungu na kumsifu, wewe umemwambia Mungu, umemlilia Mungu akupe watoto, umemlilia Mungu akupe nyumba na akupe na usafiri na akupe kazi. Vyote hivi unavichukua, unashindwa kuelewa kwamba ndani ya hivi vitu alivyokupatia Mungu kuna mtego ameuweka. Amekutegea mtego. Aone je, katika hivi vitu unavyovifanya una hofu ndani yake? Au wewe unajisikia kumwabudu Mungu siku ambayo umevurugika? Amekutegea mtego. Je, umemwomba Mungu akupe kazi, akupe biashara, akupe watoto? Watoto hawa unawapakia kwenye gari ulilomwomba akupe, uwapeleke bichi kweli? Wakarukeruke michanga. Na anaporuka mchanga haruki kwa kutaja jina la Yesu, anaruka tu anavyotaka. Mwingine anaruka anaweza kusema hivi, anaimba nyimbo za Diamond, mwingine anaimba nyimbo za Alikiba, mwingine anaimba nyimbo za Linex. Hawezi kuimba nyimbo Yesu mtawala, mtawala, hakuna mwingine, oh, hakuna. Yaani mwingine anaweza kuimba tu mapenzi. Katoto kana miaka 6 kanaimba tu, siku nikiolewa kipenzi takupa penzi zito la moto moto, moto la moto moto. Siku nikifunga ndoa mpenzi nitakupa penzi la moto moto, moto la moto moto, moto la moto moto. Katoto kana miaka 6 kanaanza kuzungumzia swala la mapenzi ya moto moto. Yaani inategemeana wewe mzazi umekalengesha wapi kasikilize. Kama umekalengesha kusikiliza manyimbo kama hayo ya mapenzi ya moto moto, utashangaa katoto kadogo kana nani hapo. Kanafanya vitu vya ajabu vya moto moto. Halafu unaweza kusema baba, mtoto huyu mkemea na mapepo. Mapepo yametuhusu. Umeyapanda mwenyewe. Mapepo umeyapanda mwenyewe, umefunga mpaipu za kuingiza mapepo ndani. Mapepo yanamuingia mtoto. Anaanza kuimba vitu. Yaani mtoto ana miaka 6 anafanya vitu vya hatari. Halafu kakikufyatulia mbele za watu wenzako, wakubwa wenzako, unaweza kusema hivi, hii toka toka toka, lione kichwa, lione kichwa saa hiyo. Ameshaviingiza muda mrefu mpaka mtoto anakariri nyimbo. Wewe mzazi ulikuwa wapi? Wewe jaribu kufuatilia siku nyingine, uwashe TV halafu uone watoto kama hawajui tamthilia na miziki mingi. Sasa mtoto mwingine anaweza kufyatua vitu vya hatari mpaka mkashika kichwa. Swala la Yesu halipo wala swala la chochote halipo. Yaani utashangaa anawajua waimbaji wa wasanii wa miziki wa duniani kote, lakini muulize kama unajua majina ya waangalizi na wachungaji. Unajua waangalizi, unajua waangalizi, mwangalizi nani unamjua? Waangalizi Baba Bendera, halafu Diamond naye ni mwangalizi, halafu Lucky Dube, Mbilia Bel naye ni mwangalizi. Dunia tunapita, binadamu ni mchanga, utabakia. Mtoto unajua atakuta anajua hizo nyimbo. Wapendwa, watoto waleavyo ndivyo wakuavyo. Kwa hiyo unafikiri kwamba wazazi wote walioko hapa hawana watoto? Tukiulizana, wewe mzazi, watoto wako waliokuja hapa ni wangapi? Makorofi, makorofi yanatoka wewe. Ukorofi wewe mwenyewe mzazi. Wewe mzazi huendi kanisani na litoto linafurumuka tu kama msumari. Linafurumuka linajiuliza vitu vingine. Mzazi ukitoka kanisani unawapandikizia watoto mambo ya kudharau kanisa na wachungaji. Alafu anakushangaa mzazi wewe, unaamka asubuhi unaoga unabeba Biblia unakwenda kanisani. Nya watoto hamwendi. Ah, yani mimi siendi. Alafu wewe mzazi unajikakamua unasema hivi, lione. Basi ukae sasa, ukae nyumbani sasa. Sawa. Yaani ukikana mzazi ni kuchambua wachungaji, unakana watoto unachambua wachungaji, waimbaji unachambua.